بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, Allah ametuwafikia kukutana kwa siku nyingine hii ya leo baada ya salati dhuhur, baada ya sala hii ya dhuhuri, ambapo leo ni dhuhuru yaum alkhamis. Hii ni ya dhuhuri ya siku ya Alkhamisi, athani min shahri llahi Dhulhijja, ya tarehe 2 ya mwezi wa Allah, mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, mwaka 1446 Hijiria. Tumekutana katika mwendelezo wa kalima yetu maalumu ambayo ni kalima ya siku mbili. Tumeianza jana na leo insha Allah taala tunatarajia kuimalizia kalima hii. Kalima inayoendelea ina unwani isemayo fadlu 10 ayamin min Dhul-Hijja wama yatba'uha min ahkam al-udhiyati wa Eid al-Adha. Kalima tunayoendelea nayo maudhi yake inasema fadhila za siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja na yale ambayo yanayofuatia masiku hayo miongoni mwa hukumu za udhiya, vichinjwa, wa Eid al-Adha, na Eid ya kuchinja, Eidul Hajj. Hii ndiyo mada iliyo mezani kwenye kalima yetu. Siku ya jana, walillahi alhamd, tulizungumzia fadhila za haya masiku 10 kwa kuzitazama dalili mbalimbali min alqur'ani wa min ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwenye Qur'ani na kutokea kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zikizungumzia fadhila na ubora wa masiku haya tulionayo, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi huu wa Dhul-Hijja. Lakini pia tukaona maneno ya wanawavyuoni yakitaja kwamba kuna hikma gani mpaka masiku haya 10 ya mwanzo wa Dhul-Hijja yakawa na fadhila kubwa kiasi hiki. Wakataja hikma na sababu zilizopelekea masiku haya kuwa ni masiku bora. Tuliyaona maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Lataiful Ma'arif, lakini pia tukayasoma maneno ya Al-Allamah Al-Muhaddith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala kwenye Fathul Bari akitaja hikma ya masiku haya kufadhilika na kuwa bora. Lakini baada ya hayo pia Angazia jambo lingine, alibadatu allati tuqamu fi ayami al-ashr. Tukaziangazia ibadat na mambo mbalimbali yenye kufanywa katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Ni masiku ambayo ndani yake ni msimu wa ibada kubwa kubwa za Kiislamu. Miongoni mwa ibadat ambazo zinapatikana ndani ya masiku haya tukaona kwamba fafiha tuqamu faridhatul hajj, ndani ya masiku haya 10 ndipo inaposimamishwa faradhi ya hajj. Ibada ya haji rasmiyan, kwa urasmi kabisa, inaanza katika masiku au moja katika siku hizi 10, nayo ni tarehe 8 ya Dhul-Hijja, yaumu tarwiya, ndipo haji inapoanza rasmi. Lakini pia miongoni mwa ibadat zinazopatikana katika masiku haya 10 tukaona jana, wayustahabu fiha as-siyamu, na inapendezeshwa vile vile ndani ya hayo masiku 10 kufunga. Wa min dhalik siyamu 9 ayyam min al-ashr al-awwal, na ikiwemo kufunga siku 9 za hili kumi la mwanzo la Dhul-Hijja. Waweza ukafunga kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 9. Tarehe 10 ni Eid, hatuwezi kufunga, ni haramu kufunga siku ya Eid. Lakini masiku 9 ni jaiz kufunga, ukiweza kuyafunga yote ni khair. Maulama wamelikubali hilo liumumi al-adilla, kwa namna dalili katika sunna zilivyoenea katika jambo hili. Lakini pia inafaa mtu akachagua baadhi ya siku za kufunga katika masiku haya 10. Labda ukaamua Alhamisi kama ya leo ukawa ni saim, unafunga siku ya Alhamisi. Lakini pia Alhamisi hii pamoja kuwa ni sunna kufunga, imedondokea ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, nurun ala nur, na ukafunga Jumatatu wa hakadha. Lakini zaidi ya hapo tukaona jana kokotezo kubwa likaja kwenye kufunga siamu ya siku ya Arafa. Tukaisoma hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu akinukuu kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba siamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ile siku mahujaji wamesimama kule Makka katika viwanja vya Arafat, sisi wengine huku ambao hatuko Makka tunaungana na ndugu zetu kwa kufunga siamu ya Arafa, na fadhila zake ni kubwa kwa hakika. Miongoni mwa fadhila zake funga hii ni kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hii ni sehemu ya fadhila za funga ya Arafa. Na kwa mwaka huu siamu ya Arafa itakuwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 5 ya mwezi Juni, ndiyo siku ya Arafa, na tarehe 6 ni Eid, Eidul Adha, يوم الحج الأكبر. Haya ni mambo ambayo tuliyaona katika kalima yetu ya jana. Sasa leo tutaendelea kutokea hapo. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibadat ambazo zinapatikana katika masiku haya 10, wanasema ulama wa ahli sunna, watuqamu fiha salatu Eid al-Adha wa manasik al-udhiyah. Wanasema ulama, watuqamu fiha salatu Eid al-Adha wa manasik al-udhiyah. Naam, na panasimamishwa ndani yake, ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja inasimamishwa swala ya Eid al-Adha, Eid al-Hajj. Eid hii inaanza ndani ya masiku haya 10, nayo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, ndiyo siku ya Eid kubwa, wanasema Watanzania wengi, Eid kubwa, Eidul Hajj. Kwa hivyo panapatikana katika masiku haya Eidul Adha, lakini pia wa manasiku al-udhiyah, na pia panapatikana ibada za kuchinja. Ibada za kuchinja zinaanzia katika masiku haya, na ni pale inapofika tarehe 10 ya Dhulhijja Ndiyo siku ya mwanzo ya kuanza kuchinja, na uchinjaji unaendelea kutokea hapo mpaka katika zile siku tatu baada ya Eid ambazo huitwa ayamu tashriq, siku za kuanika nyama na kula, ayamu tashriq. Sasa kwenye kipengele hiki, kwa kuwa katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijja ndani yake kunapatikana ibada za kuchinja, kadhalika panapatikana Eidul Adha, panapatikana Eid hii ya kuchinja, kuna haja ya kugusia mambo haya. Kwanza tuzungumzie mambo yenye kufungamana na kuchinja, lakini tuje tugusie vile vile mwishoni adabu mbalimbali zilizokuja katika sunna kuhusiana na Eidul Adha. Tuanzie na jambo la uchinjaji. Ahkamu al-udhiyati bil-ikhtisar, tuzitaje hukumu za udhiya, hukumu za vichinjwa kwa ufupi sana. Na hapa tutazungumzia masala haya kwa nukta kadhaa. Tukizungumzia hukumu za udhiya, jambo hili tutalizungumza kwa nukta kadhaa, takriban nukta 5. Nukta ya kwanza kuhusiana na mambo ya vichinjwa haya ni fadhlul udhiya wa manzilatuha. Tutagusia hapa fadhila za udhiya, kuchinja katika Eidul Hajj na daraja lake kwenye Uislamu. Ayuha nas, al-udhiya, kuchinja kuna fadhila kubwa na ni jambo limekokotezwa kupitia Qur'ani, lakini pia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano kwenye Qur'an ukisoma suratul Hajj kuanzia ile aya ya 38, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma katika nyumati zilizotangulia, ni utaratibu wa zamani huu, ni ibada kongwe hii, ibada ya kuchinja. Walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma tuliujalia ibada maalumu ya kuchinja. Kila umma katika umam Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ibada hii ya kuchinja, lengo kubwa likiwa liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa ajili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala juu ya vile ambavyo amewaruzuku wao katika wanyama wa kufugwa, wanyama wa kuchungwa. Na hawa ni tofauti na wale wanyama wa misituni, wanyama pori. Hatujaambiwa tuwachinje hao. Ndio ujue dini hii ina rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala anatujua sisi viumbe wake na udhaifu wetu. Hebu niambie, lao ingekuwa tumekokotezwa kuwachinja wanyama pori, kwamba watakiwa umchinje buffalo yule nyati, kwamba katika udhiya ni nyati, mtafute nyati, ingekuwaje? Au punda milia, au kichinjo ni twiga, sikizaazaa hiko. Lakini hapana, Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea wanyama wa kuchinja ni hawa tunaowafuga, wanyama ambao tunaishi nao, rahisi kuwapata, pengine we mwenyewe ukamfuga na ni rahisi kumnunua pia, na anachinjika kiusahali, hakuna haja ya mabunduki. Unaona? Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa ajili walitaje jina la Allah juu ya vile ambavyo amewaruzuku wao katika wanyama wenye kufugwa. Kisha Allah anasema fa ilahukum ilahun wahid, basi muabudiwa wenu nyinyi ni muabudiwa mmoja. Falahu aslimu, na kwake yeye nyenyekeeni. Bimaana sisi Waislamu tunamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala aliye mmoja, al-Khaliqu ar-Raziqu al-Mudabbir, Allah aliyeumba, Allah mwenye kutoa riziki, Allah mwenye kuendesha mambo ya ulimwengu na walimwengu. Sisi tunamchinjia yeye subhanahu wa ta'ala. Na huu ni utaratibu wa Waislamu toka mila za mwanzo. Manabii waliotangulia na nyumati zao walikuwa wakimchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati tunachinja, unyenyekevu wetu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamnyenyekea yeye kwenye kuchinja. Hii ni fadhila kubwa kwa Waislamu. Watu huchinja leo, lakini wakiwachinjia wasiokuwa Allah. Watu wachinjia mizimu, watu wakachinjia mashetani, watu wanachinja kwa ajili ya matambiko. Tena wengine ni utaratibu wao wa kila mwaka kufanya hivyo, wengine kila mwezi, wengine kila baada ya miezi mitatu wanakutana wakachinjia mizimu. Na wakati wa kuchinja wanaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, watu wanatulia, na kuna mambo ya kimila yanafanywa pale, na mtu anaamini, na asipohudhuria tukio hilo anasononeka. Na wengine wakawekewa mpaka fidia kutoa, sikuhudhuria tambiko bwana msimu huu bwana, da wazee inabidi nipeleke fidia kule. Lakini Waislamu leo tuna fursa hii ya kumchinjia Allah aliyetuumba sisi, na tukafanya ikhlasi katika hilo na tukamnyenyekea yeye. Ibada kubwa sana hii, ikawa sisi tunachinja tunamnyenyekea Mola wetu aliyetuumba. Lakini watu wengi hawafanyi. Si kwamba hawana uwezo, hapana, wako wenye uwezo wa kuchinja ng'ombe, tena pengine wala si mmoja. Wako wenye uwezo hata wangamia, sikwambii mbuzi na kondoo, wengi wana uwezo huo. Lakini watu wako nyuma sana katika jambo hili, na pengine ni Waislamu hawa hawa ambao unawakuta kwenye matambiko, si wapo hao kwenye mambo ya ukabila huko, mizimu ya kwao utamkuta huko, na kwenye mchango wa kichinjo yupo, kama wanachinja ng'ombe wa ukoo au mbuzi wa ukoo yupo. Lakini leo mtu hayuko tayari hata kwenye makundi yale ya kuchinja. Mfano hapa kwetu pana utaratibu mzuri wa makundi, watu 7 ng'ombe, na kwa mwaka huu mmeshaambiwa utaratibu huu unaendelea, watu 7 ng'ombe, mnachinja, mnapata fadhila ya kuchinja wote 7 kwa huyo ng'ombe mmoja, lakini mtachukua nyama kwa ajili ya familia zenu na watu wenu kuwapelekea sadaka, na nyama nyingine mtaibakisha msikitini, watagawiwa Waislamu wasiokuwa na kitu. Lakini mtu kabania hivi, naambiwa ni 120,000 tu kwa mtu mmoja, 120,000 mara moja kwa mwaka. Haya, achana na huyo ng'ombe, tafuta mbuzi wako basi. Una uwezo kupata mbuzi wako mzuri aliyependeza, mbuzi wa 150,000, 160,000, 200,000, mbuzi wa kisawasawa, mara moja kwa mwaka. Wewe unaingia gharama ngapi katika mambo yako binafsi kwa kila siku? Sikwambii kila mwaka, lakini jambo la Allah la mara moja kwa mwaka, mtu ataingia huko, atatokea huko. Sina bwana uwezo bwana, tunakwambia hivyo. Mwaka huu niko vibaya, anajisimu hapa iPhone 16, jisimu la milioni 3 analo hapa. Au umepataje hili? Umehongwa? Mbona unayo? Mavazi yake ukimtazama anavaa pamba za kisawasawa, kama ni kanzu kanzu kweli, lakini na nusu, na hana moja, kabati limejaa kazi panga pale. Au kama ni nguo zingine, majinsi, makodrai haya si mchezo, full jeans, makobadhi. Ukimwangalia mtu maridadi, hizi umetoa wapi? Umeokota? Una kibanda chako unajenga, unafanya renovation katika nyumba zako, unaongeza nyumba. Sasa kwa Allah huna 200,000. Anasubiria misaada, Waarabu walete ng'ombe, sijui Waturuki akaombe nyama. Ujinga kabisa huu. Hawa wenzetu kwa duniani wanajitolea sadaka zao kujisafisha na madhambi yao, kutekeleza ibada hizi, wanajitoa. Tena wengine wanachanga kwa mwaka mzima, wana vibubu. Watu wana mifuko ya hifadhi kama ilivyokuwa mifuko yenu kwa hifadhi ya jamii, kuhifadhiwa hela za uzeeni ili msiteseke. Ndio mnachokijua hicho wafanyakazi wa nchi hizi. Mifuko ya hifadhi ya jamii yumo mwanachama ana mifuko 10, 20. Sitaki stress bwana, nikizeeka bwana. Wala pengine uzee afiki, anakufa mapema. Hela wanafurahia warithi wake na pengine wajanja wakazila huko. Wenzetu wana mifuko kama hiyo kwa mambo ya dini, udhiya. Wana mifuko yao kwa ajili ya haji. Wanajichanga, mtu anakatwa kidogo kidogo kwenye mshahara wake mpaka anakwenda haji. Mtu anajichanga kidogo kidogo mwaka mzima mpaka anapata hela ya udhiya huko kwenye nchi yao, anachinja na anawaletea na nyie huko. Sisi Waislamu wa nchi hii lao tunaamua kuchinja kwa mujibu wa uwezo wetu, wallahi nyama zitasafirishwa nchi zingine zenye njaa huko.
Hatutoziweza hizo nyama zake. Waislamu wa nchi hii waamue kuchinja, kila mmoja kwa uwezo wake. Nakwambieni nyama zitasafirishwa. Achilia mbali, tuzungumze nchi kwa ujumla wake. Sisi watu wa Moshi hapa, mkoa huu wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, Waislamu wa hapa waamue kuchinja hasa. Tusipofanya juhudi ya kuzigawa nyama, mji utanuka nyama huu. Lakini njaa kali kabisa, watu hawana nyama. Siku ya Idi watu wamejificha ficha na vikuku vyao, mtu ana kijogoo kakificha kwenye mfuko. We mzee, si uchinje wewe. Wengine wamejazana mabuchani kule siku za Idi, katie nusu hapo, ubaili tu, kata nusu bwana, weka na mafuta. Sasa nyama nusu hata kutila mafuta ina faida gani? Lakini ukiwatazama ni watu wenye uwezo, lakini pia tungewasaidia ndugu zetu wengi wasiokuwa na uwezo. Wako watu wengi, wajane, mayatima, watu mbalimbali, tungewasaidia kwa vichinjo vyetu hivi, tungewapa sadaqat. Sasa miongoni mwa fadhila za udhiya ni hili jambo la kudhihirisha tauhid kwa Allah na kumnyenyekea. Jamani, tusikubali, mimi nasema mara, tusikubali kushindwa na washirikina. Washirikina wanaadhimisha mizimu, mashetani, waganga, wanatoa gharama kubwa. Sisi kwa nini tusimuadhimishe Allah kwa kumchinjia vichinjo bora, tukatafuta ng'ombe wa kisawasawa na kutafuta ving'ombe vyenye kuumwa huko bwana? Ngapi? Hamna ving'ombe vya 400,000 huko. Ya nini? Na una uwezo wa kununua ng'ombe milioni 1, milioni 1.5 kwa ajili ya Allah mwaka mzima. Utafuta ng'ombe wenye ukurutu bwana huko, hebu tafutia kama laki tatu huko. Lakini pia miongoni mwa fadhila za kuchinja ni aya katika Suratul Kauthar, ukianzia aya ya kwanza na ile ya pili. Hasa kwenye aya ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia akimwambia mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Allah anasema akimwambia mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad mto wa Kauthar. Al-Kauthar nahrun fil janna, huu ni mto wa maji maalumu katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku mto huu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mto wenye maji safi yenye ladha, kapewa mtume alayhi salam. Na hata ile alhaudh, lile hodhi, birika la mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambalo atakuwa nalo mtume katika uwanja wa hisabu, yale maji ya kwenye lile birika yanatokea kwenye mto huu al-Kauthar. Fihi mizaban yamuddani min al-Kauthar, katika lile hodhi la mtume kuna pipe mbili zinafyonza maji kutokea katika mto wa Kauthar. Sasa Allah anamwambia mtume wake, sisi tumekupa wewe mto wa Kauthar, fasalli li rabbik, na swali kwa ajili ya Mola wako mlezi. Wanawazuoni wengi wa tafsiri wanaona kwamba swala hapa ni salatu Eid al-Adha, hii ni swala ya Eid al-Adha. Wengi katika mufassirini, fasalli li rabbika wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, swali swala ya Eid, wanhar, na uchinje kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiacha aya hizo, hili jambo la kuchinja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelifanya alayhi salatu wassalam, kuonyesha fadhila ya jambo hili na kutufunza watu wa umma wake tusiwe nyuma katika mambo haya. Mwenyewe kiongozi wetu alayhi salatu wassalam alikuwa akichinja katika Eidul Adha kwa mkono wake alayhi salatu wassalam, anachinja kichinjo chake. Angalia riwaya ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana juu ya usahihi wake maimamu wawili al-Bukhari wa Muslim. Anas anasema akisimulia, yakulu Anas radhiyallahu anhu, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini. Katika baadhi ya riwaya, hasa riwaya ya Abi Rafi', akaongeza mawjuaini, dhabahahuma biyadihi wasamma wakabbara wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Alhadith. Anas anasema akitusimulia sisi aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alichinja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikabshain, kwa madume mawili ya kondoo. Alfahl min ad-da'n, alkabsh ni dume la kondoo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichinja madume mawili ya kondoo amlahaini, ambayo ni meupe, lakini mweupe wake umechanganyika na weusi, ay abyadain yukhalituhuma sawad, yalikuwa ni makondoo meupe lakini yalikuwa yamechanganyika na weusi, weupe wenye mabaka meusi, sifa ya kondoo hao. Aqranaini, walikuwa wana mapembe wale kondoo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wana pembe zao. Riwaya ya Birafi ikataja maujuaini, waliohasiwa, ndafu wale. Nikisema lugha hii watu wa Kilimanjaro wanaelewa. Nyama ya ndafu ilivyo ni nyama imenona, ina mafuta tamu, inafaa kumchinja mnyama huyo, kwa sababu hiyo sio aibu. Kuwasiwa mnyama kwenye mambo ya kula sio aibu, kwa sababu mnyama aliyehasiwa nyama yake ni bora zaidi, na ndio maana ndafu ghali, kununua ujipange, kwa sababu nyama yake ni bora. Sasa Mtume alayhi salam, zimekuja riwaya yale makondoo yake yale yalikuwa yamehasiwa. Dhabahahuma biyadihi, aliyachinja makondoo hayo kwa mkono wake. Anas anasema wasamma, na akalitaja jina la Allah, akasema bismillah wakati anachinja. Wakabbara, na akapiga takbira, Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, kisha Mtume akachinja. Tena Anas anasimulia hata yule mnyama wake alivyolazwa, wa wadaa rijlahu, na akauweka mguu wake, yani mguu wa Mtume, wa wadaa rijlahu, na akauweka mguu wake, yani yeye Mtume, ala sifahihima, juu ya shingo za kondoo hao, akawalaza wale kondoo kwa ubavu wa kulia, wakalalia ubavu wa kulia, na akawawekea mguu wake juu ya shingo wakati anachinja. Lakini mguu huu ulikaa katika shingo kwa upande wa kiwiliwili, sio upande wa kichwa. Shingo ina pande mbili, upande unaoingia kwenye mbavu huku na upande wa kichwani. Mguu wa Mtume alayhi salam aliuweka upande wa kwenye kiwiliwili juu ya shingo, katika upande ambao shingo inaingia kwenye mwili pale, kisha akamkamata shingo yake, kichwa chake na kumchinja alayhi salatu wassalam. Huu ni utaratibu pia wa Mtume alayhi salam katika kuchinja. Sasa mtume wetu amechinja alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa tajiri, hilo mnalifahamu, si kwamba ni milionea ndio maana yakachinja, au ni kiongozi anayejilimbikizia mali kama walivyo viongozi wenu wa leo katika ulimwengu. Mtume alayhi salam alikuwa ni mtu wa kawaida, na nyumbani kwake panakosekana chakula, wala sio mara moja. Aisha anasimulia mara nyingine hupita siku tatu nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam haifuki moshi, bali wanamjilia wageni. Anaagiza nyumbani kwake kawaulize wana chochote, anaambiwa hatuna kitu. Mtume alayhi salam ilifikia mahali anashindwa kuwakirimu wageni na kuwatafuta masahaba wawachukue wageni wake wakawakirimu. Sunna iko wazi katika hilo. Hakuwa tajiri alayhi salatu wasalam, alikuwa anapata na kukosa alayhi salatu wasalam, lakini hakuwa nyuma katika mambo ya ibada. Sisi leo hatuna uwezo wa kondoo jamani, hatuna uwezo wa mbuzi. Umekaa kimya kama vile Idi hii haikuhusu. Mimi huwashangaa baadhi ya Waislamu kimya, wenzake wanakwenda minadani, wanapigiana simu, vipi umepata mbuzi huko, tafutie na mimi bwana, kuna ng'ombe nakuja huko. Yani hizi siku 10 hizi watu wanachakarika kutafuta kuchinja kwa ajili ya Allah. Kuna Muislamu tuli, tafikiri mlokole kwamba Idi ni yao jamaa. Alafu watu hawa bwana ni hodari kuulizia supu bwana siku ya Idi. Hakuna mchongo wa supu, hakuna mchongo wa supu. Dawa yao hawa ni kuwaacha kwenye supu, wala usiwaite, maadamu unajua huyu mtu ana uwezo, huyu kafanya ujeuri, usimuite kwenye supu. Waiteni maskini na mafakiri wale wasio na kitu, waiteni muwape supu na nyama. Wale mabakhili wale achani nao, wale marage siku ya Idi, wale maharage na kunde huko. Kwa sababu kwa nini hamjitokezi kwenye mambo kama haya?
Mambo ya khairati, mambo ya msimu, jambo la aibu sana. Kitu kingine ambacho nitakitaja hapa ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akizungumzia hukumu ya udhiya, na hii ni kauli imechaguliwa na wanawachuoni wengi katika muhaqiqin. Al-Imam Amir As-San'ani pia ni kauli yake na wanawachuoni wengine. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ukisoma Majmu'ul Fatawa, kitabu kilichokusanya fatawa zake, juzuu ya 23 ukurasa wa 162, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wa amma al-udhiyatu, na ama vichinjo vya udhiya, fal adhharu wujubuha, na kauli iliyodhihiri zaidi, kauli iliyokuwa sahihi zaidi ni kuwajibika kwake, kwa maana udhiya ni wajibu, na hasa kwa yule mwenye uwezo. Kwa nini? Anatoa sababu, fa innaha min a'zami sha'air al-islam, na hakika hivyo vichinjo vya udhiya ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika nembo za Uislamu, yani katika vitu vinautangaza na kuonyesha Uislamu na tauhid na kwamba Waislamu wanamuitikia Allah, ni jambo hili la kuchinja, ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika nembo za Uislamu. Bali anasema wa hiya an-nusukul 'am fi jami'i al-amsar, na huko kuchinja ni ibada yenye kuenea katika miji yote, ni jambo la Waislamu wote katika nchi zote, watu wanachinja shekhe. Bali si hilo tu, wanusuku maqrunun bisalah, na ibada hii ya kuchinja hii ni yenye kuambatana na swala, salatul Eid, tunaswali alafu tunachinja. Uchinjaji kama huu utaupata kwenye ibada gani? Lakini akasema wahiya min millati Ibrahima, lakini huku kuchinja huku ibada ya udhiya ni katika mila ya Mtume Ibrahim, baba wa tauhid, abul milla. Utaratibu wake ni huo, alladhi Ibrahimu ambaye umirna bittibai millatihi, tumeamrishwa sisi kuifuata mila yake. Naam, Ibrahim alibadilishiwa badala ya kumchinja mwanaye Ismail, pamoja kwamba alikubaliana na maelekezo ya Allah na akawa tayari kumchinja mtoto wake, na akawa amemuinamisha na kisu chake kikiwa juu ya shingo ya mtoto wake, Allah akambadilishia kwa kumletea kichinjwa, akachinja Nabiullah Ibrahim. Ni mila yake hii, na sisi tumeambiwa tufuate mila ya Ibrahim, wa anittabi'u millata Ibrahim hanifan, al-ayat. Kwa hivyo ndugu zangu, hii kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni kauli ina wajhi kwa wanawachuoni wengi, na wengine wanaona kwamba al-udhiya ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa mno, bali inakurubia uwajibu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika ushahidi wake wa kwamba ni wajibu kwa mwenye uwezo ni ile hadithi taisoma hapo mbele. Mtu anakemewa ikiwa ana uwezo wa kuchinja na hakuchinja, asikurubie katika musalla wa Uislamu, musalla wa Eid, usije ikiwa una uwezo wa kuchinja na huchinji. Tutaiona hiyo hadithi huko mbele mahala pake. Ni miongoni mwa hujaj za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akitetea hoja yake kwamba kuchinja ni wajibu kwa mwenye uwezo. Chukua hiyo. Lakini jambo jingine la tatu ambalo tutaligusia katika mambo ya udhiya ni wakati udhiya, wakati wa udhiya. Udhiya inaanzwa kuchinjwa wakati gani? Wanasema ulama, yabda'u waqtuha ba'da salati Eid al-Adha, unaanza wakati wake hicho kichinjo cha udhiya baada salati Eid al-Adha, baada ya sala ya Eid al-Adha. Huu ndio wakati wa kuanza kuchinja, na hili limekuja kupitia hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu inda al-Imam at-Tirmidhi fi al-Jami' wal hadith thabit. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dhabaha ba'da as-salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnata al-muslimin. Mtume alayhi salam anasema, man dhabaha ba'da as-salah, yeyote ambaye atachinja baada ya sala, Maana baada ya swala ya Eid, faqad tamma nusukuhu, kwa hakika kumetimia kuchinja kwake, imetimia ibada yake ya kuchinja. Wa asaba sunnata almuslimin, na ameipatia huyo sunna ya Waislamu kwa kuchinja baada salah. Huo ndio mwanzo wa wakati. Wakati unaanza hapo, usije ukachinja kabla ya swala ya Eid alafu ukahesabu kwamba ni kichinjo cha udhiya, labda kama ni kitoweo cha kawaida, hapo inafaa. Si kwamba haifai kuchinja kabla ya swala. Unaweza ukachinja labda kitoweo, labda una mbuzi wengi na unaona una wageni, kitoweo kingine kiandaliwe mapema ili watu kutoka kwenye musalla wakale. Kwa hiyo una mbuzi wako ukamchinja usiku, ukamchinja asubuhi kabla hujaswali. Kama ni kitoweo cha kawaida jais, alafu udhiya utachinja baada ya kuswali. Isije kuwa unachinja kabla ya swala alafu ni udhiya, la. Wakati wa kuanza kuchinja rasmi ni baada ya swala ya Eid. Lakini ulama wanasema wayastamiru waqtuha ila akhir ayami tashriq, na unaendelea wakati wake, wakati wa kuchinja ni mrefu sana, na unaendelea huo wakati wa kuchinja vichinjo vya udhiya mpaka mwisho wa yale masiku ya tashriq. Masiku ya tashriq ni zile siku tatu za baada ya Eid. Eid ni siku ya 10. Sasa siku tatu baada yake ni siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13. Ile siku ya 13 baada salati al-maghrib au inapoingia maghrib ndiyo mwisho wa kuchinja. Siku ya tatu baada ya Eid inapoingia maghrib, jua likazama, basi hapo inakuwa ndiyo mwisho kabisa wa ibada ya kuchinja. Hakuna udhiya tena. Kichinja utachinja vichinjo vingine tu. Kwa hiyo tunaanza kuchinja baada ya swala ya Eid, ndio mwanzo wa kuchinja. Wakati unaendelea mrefu, hiyo siku nzima ya Eid, siku ya kuchinja hiyo, chinja tu. Kesho yake siku 11 chinja tu, kula nyama. Siku 12 chinja, kula nyama. Siku 13 mpaka magharibi, ndio inakoma. Na hili limethibiti kupitia hadithi ya Jubair ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu, alhadith inda Imam Ahmad wa isnaduhu hasan. Jubair anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullu ayami at-tashriq dhabhun, masiku yote ya tashriq, masiku ya kutandaza nyama, siku 11, 12 na 13, masiku yote hayo ni kuchinja tu, ni masiku ya kuchinja. Lakini amma man dhabaha qabla salati al-Eid, na tumeyasema hayo. Ama yule ambaye amechinja mnyama wake kabla ya swala ya Eid, falam yatimma nusukuhu, huyu bwana ibada yake haijatimia, anayechinja kabla. Amma man dhabaha qabla salati al-Eid, ama yule ambaye amechinja kabla ya swala ya Eid, falam yatimma nusukuhu, huyu haijatimia ibada yake, kwa hadithi ya Jundub ibn Sufyan al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu, akiitwa Jundub al-Bajali radhiyallahu anhu, hadithi muttafaqun alayhi. Anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, man dhabaha qabla as-salah falyadhbah shatan makanaha, na imekuja falyadhbah ukhra makanaha, na yeyote ambaye atachinja kabla ya sala, kabla ya sala ya Eid, basi na amchinje mbuzi mwingine mahala pake, bimaana hajapata ujira wa udhiya kwa kuwa amechinja kabla ya sala ya Eid. Sasa ikiwa umekosea ukachinja, basi haraka haraka tafuta mbuzi mwingine umchinje baada ya sala ya Eid. Falyadhbah shatan makanaha, basi na amchinje mbuzi mwingine mahala pake, na hapo ni baada ya swala. Sasa waman lam yakun dhabah, na yule ambaye hakuwa amechinja, falyadhbah ala ismillah, basi na achinje kwa kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ikiwa ulikuwa na mnyama wako ukajizuilia naye mpaka baada ya sala, sasa hapo chinja bwana, hapo ndio mahala pake. Mtaje Mola wako subhanahu wa ta'ala na umchinje mnyama wako. Bahthi nyingine ya nne hapa ya kuitaja, ma yujzi'u ala al-udhiyati min al-an'am, vile ambavyo vinakidhi vyenye kufaa juu ya udhiya, juu ya kuchinjwa Katika wanyama, wale wanyama wenye kufaa, wenye kukidhi vigezo vya kuchinjwa ni wanyama gani? Si kila hayawani anachinjwa bwana, eh? Wale ambao wanasema wa hiya arba'atun min bahimatil an'am, wenye kufaa katika udhiya ni wanne tu katika wanyama wenye kulishwa na kuchungwa, nao ni al-ibilu wal-baqaru wal-ghanam. Ukisema al-ghanam wanaingia wanyama wa aina mbili, mbuzi na kondoo. Kwa hivyo wanyama wenye kufaa kuchinjwa kwa udhiya ni hawa. Kwa udhiya ni ngamia, ni albaqara ng'ombe, na mbuzi na kondoo. Ashatu wal kharuf, na mbuzi na kondoo. Ashatu wal kharuf wanaitwa alghanam. Hawa ndio wenye kufaa, bali pameelekezwa umri wao. Alibil, kwa upande wa ngamia ni lazima awe ametimiza kuanzia miaka 5, khamsu sinin. Ngamia ni mwenye kuanzia miaka 5 na kuendelea, asiwe chini ya miaka 5 ndio anafaa kwa udhiya. Walbaqara sanatan, na ng'ombe awe na umri wa kuanzia miaka 2 na kuendelea, na sio chini ya hapo. Usiende kutafuta vitoto vya ndama vya kufuga huko, eh? Lazima ujue ng'ombe ametimiza miaka 2 na kuendelea, wafugaji wanajua. Lakini kwa upande wa ad-da'n, dha'n ni kondoo, al-kharuf, huyu anatakiwa atimize miezi 6. Kondoo aanze kutimiza umri wa miezi 6. Ad-da'n ni kuanzia miezi 6 na kuendelea. Walmaiz, ama mbuzi ashah, aanzie umri wa mwaka mmoja sana. Ni umri kwa mbuzi ni kuanzia mwaka mmoja. Kwa hivyo usiende tu kujichukulia vichinjwa bila kujua umri wao. Kama unataka kuchinja ngamia, basi kwanza aanzie miaka 5 na kuendelea, na sio chini ya hapo. Ikiwa unataka kuchinja ng'ombe, aanzie miaka 2 na kuendelea. Na ndio maana mambo haya yanatakiwa yasimamiwe kisheria. Watu wenye dini waulizwe na wawe mbele kwenye mambo haya. Na wewe mwenyewe ukitaka kuchinja ufuatilie. Kwa kondoo aanzie umri wa miezi 6, na kwa mbuzi aanzie umri wa mwaka mmoja. Na yote haya yamekuja kwenye ahadithi. Lakini pia kinachoelezwa na ulama, amma al-ibilu wal-baqara fayujzi'u an sab'atin, ama ngamia na ng'ombe wanaweza wakawatosheleza watu 7, kama vile ambavyo ngamia anamtosha mtu mmoja, lakini pia ngamia kadhalika ng'ombe, kama vile ambavyo wanamtosha mtu mmoja, wanaweza kuwatosha watu 7. Bimaana watu 7 wanaweza kushirikiana wakachanga kwenye kumnunua ngamia wao au wakamnunua ng'ombe wao, watu 7, na wakamchinja, na wote 7 wakahesabika wamechinja, wakachukua nyama na wakatoa sadaka. Nurun ala nur. Sasa ukiangalia bei za ng'ombe kwa sasa, mathalan, labda tupigie mfano ng'ombe mzuri mzuri asiyekuwa amekonda wala ukurutu, ng'ombe asiyekuwa na majipu kwenye kutembea kwenye kwato wala hana vipele, tujalie ng'ombe wa milioni 1 kwa watu 7, shilingi ngapi ngapi? Nyie mjue hesabu, mmefeli kama mimi eh? Sio 142,000, sio na senti zake. Weka na 45,000. Ng'ombe wenu wa milioni 1 mko watu 7, safi dume lenu mnaliangusha siku ya Eid hii ya mwezi. Hivi kweli hatuwezi mwaka mzima hatuna 145,000? Ittaqullah. Waislamu tumuogope Allah katika hili. Mmekaa tu mpaka leo. Kwa hivyo inafaa al-iblu wal-baqara, ngamia na ng'ombe bwana, inawatosheleza watu 7. Lakini al-ghanam, hawa mbuzi na kondoo, yujzi'u an wahidin, inamtosheleza mtu mmoja tu, wa anil usra, lakini pia inatosheleza familia. Ikiwa wewe ndiyo baba, chini yako una familia, una mke wako, una watoto wako, unakaa nao pale. Ukichinja wewe tu inatosheleza nyumba ile.
Mnaambiwa mmechinja nyie, kama vile ambavyo mbuzi mmoja na kutosha wewe peke yako. Mtu anaweza kauliza, je, ikiwa katika watu wangu ninaokaa nao wana uwezo wa kuchinja, labda mke wangu ana uwezo wa kuchinja, ana fedha zake mathalan, labda mfanyabiashara au mwajiriwa, au ana pesa za kurithi, au ana zile genchi zake zinazobaki. Wale si wana hela zao zile za kwetu, ndio zao hivyo. Mwenyewe amekusanya zile marupurupu wanaita, akawa anataka kuchinja. Naam, inaruhusiwa kuchinja, mke wako akachinja au kijana wako akachinja, inafaa. Lakini ikiwa unaishi nao pamoja, ukichinja wewe itawatosha wao wengine. Tayib, jambo jingine hapa, kuna mambo muhimu ya kuyataja, mambo ya udhiya haya, na hapa nitataja katika hii bahthi ya tano, kipengele cha kwanza ni masharti yanayotajwa na wanawachuoni almutaalliqa biludhiyati wa sahibiha, masharti yanayotajwa na wanawachuoni wetu yanayofungamana na kile kichinjwa na yule mwenye kuchinja. Kuna vigezo na masharti vinazingatiwa. Nikianza na huyu mwenye kuchinja, sisi sasa wachinjaji, ma yajibu ala almudhahi, mambo yenye kuwajibika kwa mwenye kuchinja au mtu anayetaka kuchinja. Zingatia mambo haya ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza kwa mchinjaji, alikhlasu lillahi ta'ala, ni lazima utakase nia yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe unachinja kwa ajili ya Allah, basi unatafuta kuridhiwa na Mola wako subhanahu wa ta'ala, na unaitekeleza ibada hii kwa ajili yake. Usitafute mambo ya kujionyesha kwenye kuchinja wala kupenda kusikika, ikawa kazi ni kuchinja na kujiposti na kujisifia. La, takasa moyo wako, jitahidi sana ibada yako iwe na utakasifu ili uweze kupata thawabu. Mambo ya riaria, mambo ya kupenda kujitangaza tangaza, wanayo Waislamu wengi mambo haya yatawaharibia ikhlasi yenu. Hili jambo la ibada halihitaji waandishi wa habari ukawaalika waje na makamera yao pale, wala halihitaji, wala huhitaji kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, wala kutolewa katika vyombo vya habari kwenye ma TV kwamba umechinja ng'ombe watatu, wanne, watano. Haya mambo haya si mambo ya dini. Mambo haya waachieni wasakatonge, watu wa dunia huko. Akitoa hata sindano lazima atangazwe. Wale wana malengo ya kidunia, wanatafuta uongozi pengine, wanatafuta followers wapate hela. Unaona bwana, ni watu wa kidunia. Wewe mtu wa dini pia unawaiga wanasiasa. Mwanasiasa akileta vikombe vya plastiki lazima kamera ije. Nimeleta vikombe vya uji na nini, mavikombe ya plastiki yale, na kameramani pia yumo hapo. Lakini wale wanasiasa wana malengo, wao wanatafuta tiketi, turufu zao za siasa. Hivyo hivyo watu wengine wafanya biashara hawana msaada wa bure wale, taka msaada umfanyie promotion. Na nyinyi Waislamu kwenye dini mwatafuta nini? Sisi Waislamu mambo ya ibada twamfanyia Allah, na kila ibada yako inavyokuwa ya siri baina yako na Mola wako ndiyo bora zaidi, hasa haya mambo ya kutoa haya, maana nafsi inaweza ikachezewa sana hapo. Nafsi inapenda kusifiwa, huridhiki kwamba nyama inagaiwa mpaka watu wajue ni wewe umechinja. Si tayari unaona watu wanagawa mifuko, watu wanatia, maskini wanapewa, wamejazana msikitini, lakini utajitia tia mpaka ujulikane uliochinja ni wewe. Mwaka huu watu wamekuwa wengi bwana, tajiri huyo anajiingiza. Matajiri haya majiriaria, matajiri wetu waongo waongo hawa. Inaonekana mwakani natakiwa niongeze hapa, ashajiingiza tayari. Mwakani inshallah nitaongeza. Mwaka huu nafikiri tumefanya watano. Umeulizwa na nani? Kujitangaza tu. Ficha amali yako, wewe kwa Allah utalipwa. Hizi tabia waachie watu wa dunia huko. Ha? Al-ikhlas, tusisitizane sana katika upande huu. Na watu wengi wametihaniwa hapa. Wengine kule zile sehemu za kuchinjia, mtu anakuja kule, yule ng'ombe wetu yuko wapi? Mpaka julikani wenu. Wamwambia nani sasa? Kelele tu bwana. Fanya ikhlas katika mambo haya. Thaniyan, lakini jambo jingine kwa wenye kuchinja, mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuchinje kwa utaratibu wa sunna, wala tusizue mambo yasiyokuwepo. Mnyama wa udhiya hana mambo mengi, Hapahitajiki mwalimu wa kumsomea kwamba eti kabla ya kuchinja aje mwalimu na kitabu chake pale amsomee kwanza. Pana dua maalumu hiyo inaitwa. Mwalimu akasoma hapo na chotezo chake kati ya ubani, akajizungusha hapo mbwembwe na kunguruma. Unajua tena walimu wa bid'a walivyokuwa na mitego yao, wewe utoi hela mpaka udanganywe. Sasa mwalimu anakutilia mbwembwe pale, baadhi ya vichinjo mpaka mlango wa 4 unasomwa, mbuzi wamekaa pale wanasomea mlango wa 4 ule wa maulidi. Haya wa nini? Au wanakuambia tukachinjie karibia na mto. Nani kasema? Unajua karibia na mtoni ni bora na nini, ile damu ikichuruzika inaondoka na yale maji, alafu inakuwaje? Nani kafundisha mambo hayo? Wamefanya hayo sana walimu wa bid'a katika miji yetu. Hakuna hilo jambo. Chinja kwa kufuata sunna ndio utapata thawabu. Achana na mambo ya kubuni na mambo ya kuzua. Hii ni ibada bwana, sio fashion. Kuchinja ni ibada. Fuata utaratibu wa Mtume alayhi salam ili uweze kupata thawabu. Kwa sababu gani? Mtume anasema katika hadithi ya Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya jambo lolote la kiibada hakuna juu ya jambo hilo amri yetu, fahuwa raddun, hilo jambo ni lenye kukataliwa. Lakini miongoni mwa adabu za msingi kwa huyu mwenye kuchinja huyu, na hili kuna watu maskini wameghafilika, hawakufuatilia tarehe na pengine wameshalifanya hili na anakusudia kuchinja. Kwa mchinjaji, an la ya'khudha min sha'rihi wala basharatihi wala min adfarihi shay'a ba'da hululi shahri dhilhijja, ni juu ya mwenye kuchinja, mtu mwenye nia ya kuchinja asikate chochote katika nywele zake wala katika mwili wake, ni mamoja ni unywele au nyama iliyomea katika mwili wake asiikate, wala asikate chochote katika kucha zake, ni mamoja kucha za mikono au za miguu asikate. Asikate baada hululi shahri Dhulhijja, baada ya kuingia mwezi wa Dhulhijja, ikiandama tu mwezi mosi, kama ilivyoandama lini jana, ile juzi usiku wake tayari imeingia mwezi mosi. Usinyoe chochote, usinyoe nywele, usikate chochote katika mwili wako, nywele zote, usikate kucha, baada tu ya kuingia Dhulhijja mpaka ukija kuchinja. Ukishachinja ile siku ya 10 utakwenda kunyoa sasa, utakata kucha zako na vitu vingine, kama vile mahujaji wanavyokatazwa kunyoa na kukata chochote katika mwili baada ya kuhirimia ibada ya haji. Na haya yamekuja kupitia hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha raaitum hilala Dhulhijja, pindi mtakapouona mwezi muandamo wa Dhulhijja, ikiandama Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja, mtu akawa na malengo ya kuchinja katika Eid, Mtume anasema falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi na ajizuilie kutokana na kuzikata nywele zake na kucha zake. Maneno yako wazi haya Mtume alayhi salatu wassalam. Ama yule mtu ambaye hana nia ya kuchinja, pana watu wenyewe washajihukumia wenyewe kwa mwaka huu mimi simo, sichinji bwana, anyoa, hamna neno, kwangua kabisa, si haumo bwana. Ama wale wachinjaji watazuia kukata nywele zao na kukata kucha zao. Haya ni masharti ya msingi lilmudahi, kwa mwenye kutaka kuchinja. Lakini pana shurut nyingine ukiacha zile sharti za umri ambazo tumetaja pale za wale wenye kuchinjwa, kuna baadhi shurut zinafungamana na al-udhiya, na yule mnyama mwenyewe mwenye kuchinjwa, pamoja na yale yaliyotangulia kwamba aina za wanyama wenye kuchinjwa ni wale wanne, ni ngamia, ni ng'ombe au mbuzi na kondoo. Lakini pia tumeona umri, ngamia awe na miaka 5 na kuendelea, ng'ombe awe na miaka 2 na kuendelea, kondoo miezi 6 na kuendelea, na mbuzi mwaka mmoja na kuendelea. Masharti haya yazingatie. Masharti mengine muhimu kwa udhiya ni yale yaliyotajwa na hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Muslim, katika Sahih Muslim. Al-Bara bin Azib anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su'il, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa, madha yuttaqa min adh-dhahaya, ni wanyama gani au ni wapi hao wenye kuepukwa katika wanyama wa udhiya? Madha yuttaqa, ni kitu gani kinaepukwa min adh-dhahaya, kutokana na wanyama wa udhiya, yani wanyama gani tuwaepuke katika udhiya? Mtume akasema faqala arba'un, Mtume akasema ni wanyama wanne, wanyama wenye sifa nne waepukeni katika udhiya. Ni mamoja, watakuwa ni ngamia au watakuwa ni ng'ombe au watakuwa ni kondoo au ni mbuzi. Sifa hizi nne zikipatikana kwa mnyama hafai huyo kwa udhiya, usije ukamchinja udhiya mnyama huyo. Akaanza kutaja alayhi salatu wassalam, al-arja'u albayinu dal'uha, ni mnyama kiguru ambaye kiko wazi kiguru chake, mnyama mwenye kilema, mnyama kiwete, hatembei, labda yeye anatambaa tu, hana miguu au hana mikono au hana mguu mmoja au hana mkono mmoja, mnyama kiwete ambaye hicho kilema chake kimedhihiri, akitembea unamuona yule hayuko sawa yule, labda anakwenda akichechemea hivi, akiguchia au anaburuzika chini, usimchague huyo, hafai. Wal aurau, na mnyama kipofu, albayinu awaruha, ambaye uko wazi upofu wake. Na wengine wanasema al-aurau ni chongo, na hii ndio kauli sahihi zaidi. Shurah wa hadithi wamevutana hapo, lakini kama akiwa ni chongo hafai, basi kipofu hafai zaidi. Kwa hivyo wal aurau, na mnyama chongo, albayinu awaruha, yule ambaye limebainika chongo lake, kimwangalia unajua yule chongo yule hana jicho moja. Ikiwa chongo hafai, kipofu, mnyama ambaye haoni kabisa, mimbabi aula, huyo ndio kabisa. Kama vile tulivyoona, ikiwa kiguru hafai, kiguru labda kimguu chake anaguchia guchia, asiyeweza kutembea kabisa, ndio hafai kabisa. Lakini pia walmaridatu albayinu maradhuha, na mnyama mgonjwa yule ambaye yamebainika maradhi yake, maradhi yako wazi, ukimtazama unamuona huyu mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia anaumwa huyu. Walajfau allati la tunqi, na yule aliyekonda ambaye hakubakisha mafuta katika mifupa, kakonda kwelikweli. Ukanunua wanyama waliokosa lishe, mekonda kama wanavyosema mbavu za mbwa, si ndio? Mbavu zinahesabika. Ukang'ang'ana na mnyama huyo huyo kwa sababu bei yake ni rahisi. Fahamu kwamba hizi ni uyub na ilal ambazo wanyama wake hawakubaliki. Lakini jambo jingine kuhusiana na udhiya nitakalolitaja hapa, kaifiyatu tawzi'i lahmi al-udhiya, namna ya kugawa zile nyama za udhiya. Na hapa pia pameingia bid'a nyingi sana katika ugawaji wa nyama za udhiya, watu wakatia mbwembwe nyingi, Lakini ulama wanachotuambia yambaghi, yani inatakikana lilmudahi, kwa huyo aliyechinja, yambaghi an yaakula minha, yatakikana kwa huyo mwenye kuchinja ale sehemu ya wanyama hao, wayut'ima, na awalishe watu, min alfuqarai walmasakin, katika mafukara na maskini na watu waliokata tamaa kwa kuishiwa. Na pia unaweza ukawalisha hata wale wenye uwezo kwa mlango wa kuwakirimu, alitaam, hata wenye uwezo wanalishwa. Kwa hivyo yambaghi an yaakula minha, ay almudahi, yatakikana ale sehemu ya wanyama hawa udhiya, huyo aliyechinja mwenyewe, piga supu yako, kula bwana. Wayut'ima, na awalishe wengine katika wenye kuhitajia. Lakini si hayo tu, wayadakhira, na kuweka akiba. Inafaa kuhifadhi nyama. Ndio maana kuna ayamu tashrik, masahaba walikuwa wanachinja Na wale waliochinja siku ya 10 walikuwa wakizitandika nyama zao na kuzikausha na jua ili zikae muda mrefu. Watu wa vijijini wanajua, zamani hapakuwa na mafriji haya. Alhamdulillah tuna neema leo, mafriji mafriza yapo, lakini watu wa zamani pia walikuwa na namna wanazikausha nyama zinakaa miezi mitatu minne na kuendelea. Sasa inafaa pia kwa nyama ya udhiya kuweka akiba. Kwa hivyo kama una mafriza yako yawasha kabisa, kwamba utayatia mzigo, piga nyama tu, inafaa. Hii ni hadithi ya nani? Ni hadithi ya Salama, li hadithi Salamata ibn al-Aqwa radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Bukhari. Mtume aliposema kulu wa at'imu wadakhiru, kuleni hawa wanyama wa udhiya mliowachinja, wa at'imu, na walisheni wasio na kitu, wadakhiru, na wekeni akiba. Lakini pia Allah katika suratul Hajj katuambia tule, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, na kuleni sehemu ya wanyama hao, sehemu ya wanyama kula na familia yako, lakini usisahau sadaqa. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, na mumlishe yule aliyekata tamaa, aliyefukarika, yule mwenye njaa pia mumlishe. Haya ni mambo ya al-udhiya. Wa akhiran, pana mengi ya kusema hapa, lakini haya yatatosha kwa upande wa wanyama hawa. La mwisho ambalo nalimalizia kwenye kalima yangu, nikiwanasihi Waislamu wenzangu, amamana yaumun nahar, mbele yetu pana siku ya kuchinja, yaumul hajji akbar, yaumul Eid, siku ya Eid, Eidul Adha iko mbele yetu biidhnillah. Ukiacha Ijumaa hii ya kesho, Ijumaa ijayo itakuwa ni siku ya Eid insha Allah taala, ikiwa Allah atatupa uhai wa kufika na kudiriki. Na ni Eid ya Adha, Eid ya kuchinja. Sasa Eidul Adha lahu adabu, Eid hii ya kuchinja ndugu zangu Waislamu ina adabu zake. Eid ni ibada, ni jambo limefundishwa na Uislamu, wala si jambo la kimazoea na ada na desturi na mila, la, ni jambo la ibada, lina adabu zake. Kwa haraka haraka nitaje adabu muhimu kama mambo matatu tu nikimalizia kalima hii. Minha, miongoni mwa adabu za siku ya Eid ya Adha, hudhuru salati al-Eid fi al-musalla, ni kuhudhuria sala ya Eid katika musalla, katika maeneo ya wazi, katika viwanja vya wazi. Sunna katika sala ya Eid ni mamoja, Eidul Adha au Eidul Fitr. Sunna ni kuswali Eid viwanjani na si misikitini. Mtume alayhi salam alikuwa na msikiti, bali Madina palikuwa na msikiti zaidi ya mmoja, lakini watu katika swala za Eid walikuwa wakiswali fi sahara, majangwani, katika maeneo ya wazi. Alhamdulillah, katika miji yetu viwanja tunavyo, vipo vingi tu, na imekuwa ni kawaida kwa watu wa sunna kuswali viwanjani ni kwa muda mrefu sasa, alhamdulillah. Pamoja kwamba huko zamani utaratibu huu haukuwepo, wazee wetu walikuwa wakiswali zaidi misikitini, lakini pengine elimu hii haikuwafikia wao. Sasa elimu imefika, watu wamefahamu sunna ya Mtume alayhi salam, basi ni wajibu kutekeleza sunna hii, tutoke viwanjani tukaswali Eid. Na pia wazee wetu waiache misikiti katika siku za Eid, watoke viwanjani. Viwanja vipo, waswali katika viwanja. Kwanza alhamdulillah, katika nchi hii neema tulionayo, tunapewa ruhusa kuswali viwanjani. Ziko baadhi ya nchi Uislamu unakandamizwa na kubanwa, kiasi ambacho mambo ya kiibada yanatakiwa yasiwe wazi, huko kimya kimya huko. Lakini hapa Tanzania alhamdulillah, kwa miaka yote imekuwa tunaomba vibali vya kuswali viwanjani, tunapewa vibali na viongozi wetu. Isitoshe unaletwa ulinzi, wataletwa askari wa kuangalia magari yasigonge watu hivyo kwa miaka yote. Sasa fursa ipo, hatujaambiwa hamna kutumia viwanja, hatujaye kusikia jambo hilo, na kama limesikika basi sio nchini, hizo nchi zenu huko, sio hapa. Hapa mambo safi, si ndio? Naam. Lakini kingine, kutoka viwanjani kuna athar.
Kuna kudhihirisha shaair, kudhihirisha nembo za Uislamu. Wakionekana Waislamu na kanzu zao, wanaume hao, wanawake wamevaa mahijabu yao, majilbabu, mitandio yao, wamejistiri wanawake wa Kiislamu, makundi kwa makundi, watu na familia zao wanakwenda misikitini, wanapita njia hizi, vichochoroni, masokoni. Hili jambo linautia izza na kuutangaza Uislamu. Na kutangaza Uislamu ni kutangaza dini ya Allah, ni kumtangaza Allah. Ha? Hili jambo ni zuri, tuwazodoe washirikina na watu waovu. Mtu ajione nimebaki mimi tu, leo mimi tu sijaenda leo. Umebaki wewe tu. Waislamu wote wako viwanjani kule. Maana wako Waislamu hata Idi hawaswali, Idi haswali, yuko tu, yuko tu, Muislamu. Sasa tujaribu kuhamasishana katika hili. Lakini pia huko viwanjani tunapotoka, ukiachilia mbali kutangaza nembo za dini na kuonyesha ukubwa wa Uislamu na kushamiri kwake, bali pia kuna kuwatoa wanawake wa Kiislamu kwa minasaba hii kwenda kujifunza. Maana asili wanawake wa Kiislamu ni wanawake wa majumbani, wakifanya shughuli za nyumbani za kulea familia na kusimamia mali za nyumbani. Majumba ndiyo sehemu ya wanawake, na ndio maana wanawake wa leo watashangaa, tutoke tukajifunze nini? Kila kitu tunajua. Sio nyinyi, nyinyi si wazururaji. Wale wanawake wa Kiislamu sio wazururaji. Kwa hivyo minasaba kama hii wanakwenda kujifunza mambo. Anaona watu wanavyoswali, mashekhe wanavyotoa da'wa, wanawake wanashuhudia, watu wanavyopeana pongezi, wanavyokumbatiana, wanawake wanajifunza na ala, kumbe ndio hivi watu wanaswali hivi, furaha, kwa sababu si mambo waliozoea sana hayo. Ama wanawake wa leo wanajua kuliko sisi, si ndio? Wewe ndio hujui, unajua kila kitu. Ukimwambia hiyo imepita old model hiyo. Hakuna new model yake mwanamke huyo. Umejuaje? Wala usiulize. Utakuja kutoa talaka bure. Ni wajuaji kweli wanawake wa zama hizi. Lakini kwa hali zilivyokuwa zamani, hata wanawake wanatoka, hata nisa, mpaka wanawake pia wanatoka majumbani kwa ajili ya Eid. Hata nisa yakhrujna lilEid, walikuwa wanatoka kwa ajili ya Eid. Angalia mwanamama Nasibatu bintu Ka'b, Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha, inda al-Bukhari anasimulia, anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nukhrija fi al-fitr wal adha al-awatiqa wal-huyada wa dhawati al-khudur. Ummu Atiya anasema alituamrisha sisi Mtume alayhi salam tuwatoe katika siku ya fitri, Eidul Fitri, wal adha, na siku ya Eid al-Adha tuwatoe wale wanawake vigoli waliobalehe sasa, mabinti waliovunja ungo, wale ni hatari kutoka, lakini wanatolewa siku ile. Walhuyadha, na wanawake wenye hedhi, hata wanawake wenye ada zao, asibaki nyumbani kwa sababu kwenye hedhi, avae vizuri, ajistiri vizuri, atoke na hedhi yake. Wadhawati alkhudur, na wale wanawari wenye kulazimiana na manyumba ambao wako ndani wanasubiri kuolewa, wale pia wanatoka siku ya Eid. Kisha akasema fa amma alhuyadhu, na ama wale wanawake wenye hedhi, fayatazilna salata, watajiepusha na kuswali, hawatoswali swala ya Eid. Watu wakiswali wao watatulia kimya pembeni pale, watajiepusha na swala. Wayashhadna alkhaira, lakini wataishuhudia khairi. Wa da'wat almuslimin, na dua ya Waislamu. Kwa maana hawatoswali tu, lakini kusikiliza mawaidha watabaki, watasikiliza, wataitikia dua, wataomba dua, watatoa nasaha, watapokea nasaha. Wale wanawake wenye hedhi hawatoswali tu, lakini mambo mengine yote watayafanya hapo kwenye musalla. Angalia wanawake wa salaf walivyokuwa watiifu na walivyokuwa wanapendana. Ummu Atiya akasema, qultu ya Rasulullah ihdana la yakunu laha jilbabun, nikasema mimi Ummu Atiya, mwanamama huyu anamuongelesha Mtume, ewe Mtume wa Allah, mmoja wetu sisi katika wanawake hana jilbabu. Wako baadhi ya wanawake hawana nguo za kutokea. Angalia fakr, angalia ufakiri uliokuwepo katika jamii ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini hebu tizama mapenzi ya dini waliokuwa nayo. Mmoja wetu hana jilbab, mwanamke hana Stara ya kuvaa. Na hili lipo hata hivi sasa. Wako wanawake wanatamani kuja kwenye kuswali Idi, lakini nasema mimi sina juba, sina shungi, sina baibui, sina niqabu, sina nini. Na watu wengine hao ni wake zao, au ni watoto wao wa kike, au ni mama zao wadogo, au mama zao wazazi, au bibi zao. Mtu hana nguo ya kutoka nyumbani kuja kuswali, na wewe mwanaume upo. Sasa una kazi gani wewe? Hasa ni mwanaume wa vipi wewe? Wazurura tu huko. Mtu hana nguo za kuja kwenye musalla, au nguo zimechakaa, ile juba mpaka limepiga wekundu, alijulikana leusi au la njano kweli. Sasa wanawake hawa wakasema hivyo, qal, Mtume akawaelekeza litulbisha ukhtuha min jilbabiha, basi naamvishe mwanamke huyo ambaye hana dada yake, mwanamke mwingine katika wanawake wa waumini amvalishe jilibabu lake. Ikiwa mwenzenu hana, mmoja wenu amuazime ndugu yake. Wanawake wakaambiwa waazimane nguo za stara ili waje kuswali katika musalla wa Eid. Sasa wanawake wanaazimana nguo ili waje kuswali Eid, wanapeana majilbabu, wengine wakaazimana nikabu, wanaazimana mabaibui, soksi, nipe shoga yangu, nipe niende, wanaazimana. Wewe mwanaume huhitaji jilbabu wala nikabu, wala uhitaji gauni refu, alafu hauji kuswali. Wataka tukuazime nini wewe? Na wauliza wale wanaume wasiokuja kwenye kuswali Eid, tukuazime nini wanaume wenzio ili uje? Mtu anaweza kuona matusi eh? Sasa wewe huji kuswali, una nini? Hauna boxer? Kwani tunaswali na boxer pale? Wataka nini tukupe ili uje kuswali? Ittaqullah, njooni mswali. Tumefundishwa sisi kutoka viwanjani, wanawake imefikia mahali wanaazimana nguo eh? Kingine ambacho nakitaja hapa, Eidul Adha. Eid ya Adha ni sheria katika siku hii kuchinja baada salah. Nairudia hili, inafaa kuchinja katika siku hii baada ya sala, na huo ndio mwanzo wa kuchinja ila akhiri ayami tashriq, mpaka siku ya mwisho ya masiku ya tashriq. Hebu angalia ile hadithi ya Abi Huraira inda Imam Ahmad wa Ibn Majah, wale watu wasiochinja wale musalla pia hauwahusu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man wajada sa'atan falam yudahi, yule ambaye amepata uwezo kapata ukunjufu wa riziki, falam yudahi, na hakuchinja, akafanya ujeuri tu na ukaidi, ubakhili ukawa umemzidi na uchoyo, fala yaqrabanna musallana, basi mtu huyo asiukurubie musalla wetu. Mtume anasema hivi, mtu aliyepata wasaa wa kuchinja kwa ubaili wake akatulia tuli, anasubiria kuomba nyama, asije kuswali katika musalla wetu. Nyie mnaonaje haya maneno kwa watu mabakhili? Tubadilike. Hadithi ya Abi Huraira hiyo. Lakini pia wayushra'u fihi, katika adabu za siku ya Eid al-Adha pamewekwa sheria ndani yake, al-iktharu min at-takbirat, kukithirisha takbirat kuanzia ule usiku wa Eid, usiku wa Eid ule usiku wa tarehe 10 ila ba'da al-ghurub, mpaka baada ya kuzama kwa jua, akhir ayami tashriq, mwisho wa yale masiku ya tashriq, yani ile siku 13 linapozama jua ndio takbirati zinakoma. Takbira za Eid al-Adha muda wake ni mrefu sana, tofauti na Eid al-Fitri. Eid al-Fitri ni usiku mpaka pale mnapokwenda uwanjani, asubuhi yake mkiswali Eid tu khalas zimekatika. Ama takbirati za Eid al-Adha ni kuanzia usiku wa Eid, takbira zinapigwa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, na kuendelea kwenye riwayati zilizothibiti kuanzia usiku wa Eid na asubuhi, bali hata baada ya swala zinaendelea na zile siku tatu za tashrik mpaka siku ya tatu kwenye wakati wa magharibi. Lakini la mwisho katika adab za Eid al-Adha ni sunna ukaenda katika uwanja wa Eid kabla hujala kitu. Hii ni tofauti na Eid al-Fitri. Eid al-Fitri sunna ni kula chochote, na hasa kula tende ala tariqati al-witri, kwa njia ya witri. Hiyo ni katika Eid al-Fitri. Ama Eid hii iliyokuwa bora ni kwenda katika Eid kabla hujala kitu chochote.
Alafu ukishaswali ukachinja ukala sehemu ya kile kichinjwa chako. Mtume alayhi salam alikuwa katika Eidul Adha anakuja kula sehemu ya kile kichinjwa chake. Hiyo ndiyo sunna. Kwa hivyo sunna sisi tusile chochote asubuhi tukija kwenye kuswali mpaka pale ambapo tutakaporudi. Haina maana kwamba sasa ni haramu kula, la, ni mustahabu kutokula. Ama yule mwenye kuhitajia kula, labda ameamka na ubao njaa kweli kweli, anawasikia minyoo kabisa, wanasakata utumbo huko, kula usije ukafa uwanjani au ukasinzia kwenye khutba. Inafaa kula, na kama mwenye haja kuhitajia chakula basi ni wajibu kwa kikula. Lakini mtu ambaye ameamka kawaida ni sunna kutokula ukaja kula baada ya hapo. Lakini ni sunna vile vile kwenye Idi zote mukhalafatu tariq, kubadilisha njia. Kama ulikuja na njia hii, rudi na njia ile, na hasa hasa ukachagua zile njia ambazo zina majami'un nas, watu hukusanyika sana kwenye njia hizo, ndio unapita hapo hapo na kanzu yako na familia yako, mke wako ametia juba na watoto wako na vikanzu na vilemba, na hapo ndio pale makafiri wanapoungua kweli kweli. Kufeni na chuki zenu, tutapiga kanzu na majuba. Hata ukisema Waswahili hao bwana wamejazana Uswahili tu, ndio sisi sasa tuliojaa. Lillahi rabbil alamin. Bwana si hatuchuki mkivaa suti bwana na tai zenu, mbona mnakula tai? Mbona hatukereki tukasema maofisa hawa bwana, hala tuseme wenyewe. Kwa hivyo watu wabadilishe njia, wapite njia hizi warudi na hizi, inaonyesha izza ya Uislamu, na vile vile ni kama vile kichapo kwa wale ambao wanachuki na dini hii, wale wenye kuuchukia Uislamu. Wapo wengi tu, hawana namna tu, lakini hawaupendi Uislamu. Sasa takiwa tuwaonyeshe, pamoja na chuki zenu, hamtaki Uislamu, mna mipango mingi ufe, upo na Waislamu tuko, hilo jambo lina khair. Lakini pia yustahabu, inapendezwa katika siku za Eid, lubsul jadid min athiyab, in amkan, kuvaa nguo mpya ikiwa hilo la uwezekano. Kuvaa nguo mpya ni katika sunna. Mtume alayhi salam aliletiwa hadia ya jubba, akiambiwa utalivaa katika siku ya Eid. Ni sunna kuvaa nguo mpya au nguo nzuri, ahsanu thiyab. Hata kama si mpya, chagua ile nguo bora katika nguo zako. Unajua kuna kanzu yangu hii, Masha Allah, hii ni kanzu ya matukio, tukio lake Eid, piga katika siku ya Eid. Na una uwezo, alhamdulillah, kanzu zipo hivi sasa, neema, kanzu zimejazana za kila bei. Nunua kanzu yako mpya, wanunulie ahali zako majilibabu yao, madera yao, sijui magauni. Ni sunna kupendeza siku ya Eid, mkavaa vizuri, ukajitia manukato safi kabisa. Usije kuswali Eid kama unakwenda kwenye msaragambo. Pana watu wanakuja kwenye Eid kama wanakuja shamba, hize tu, anajitia kwamba ni mtu wa kawaida yeye. Mimi sina mambo mengi bwana. Sio mambo mengi, jahili. Nani amekwambia kupendeza siku ya Eid ni kujifanyisha au ni mambo mengi? We jinga, manguo yako haya haya ya kupigia udalali huku ndio haya unavaa siku ya Eid, alafu jita sina mambo mengi. Mtu anakuja kapauka, mafuta hajapaka, kikofia kichafu, unaona bwana, alafu anasema sina mambo mengi mimi bwana. Umdhani yeye siye, kumbe ndiye gani? Hatuna mashindano sisi kwamba nani bahili sana, wewe siye. Hiyo habari kutuambia umdhani yeye siye, kumbe ndiye, wewe sio. Watakiwa uvae vitu vya heshima, upendeze. Allahumma ila kwa yule ambaye hana, asiache kuja kuswali kwa nguo aliyokuwa nayo. Mtu ambaye hana atakuja kwa hali aliyonayo. Allah anajua hali zetu, Allah anajua hali za waja wake. Katika hali uliyokuwa nayo njoo Muislamu, hata kama nguo yako ni hiyo hiyo moja, ifue usiku, imekauka asubuhi, vaa, njoo katika musalla. Allah anajua huna. Mimi nawazungumza wale wenye kujitia wenye akili nyingi sana. Lakini pia inapendeza kutembea kwa miguu kuliko vipando. Yustahabu dhalik, kuja katika musalla kwa kutembea kwa miguu. Haina maana ni haramu kuja na vipando, la, bali wakati mwingine pengine wanapoishi watu ni mbali vikahitajika vipando, lakini kutembea kwa miguu ni bora zaidi, ni katika yenye kuonyesha sha'airul Islam. Hizi ni baadhi, muda umekwenda, sikutaka mazungumzo haya yavuke leo. Haya ni baadhi ya yale ambayo nimeafikiwa na Allah kuyasema katika munasaba wa kalima hizi za siku mbili, katika masiku haya tuliyokuwa nayo, masiku 10 ya Dhul-Hijja, mpaka tukija kuyahitimisha insha Allah taala katika siku ya Eid.
Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yu'inana ala taqwah wa an yuwaffiqana limardatihi wa an yu'inana ala husni ibadatihi, innahu subhanahu wa ta'ala waliyu dhalik wal qadir alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.